Keep on pushing. Haleluya, endelea kusonga mbele. Ni marufuku, sema ni marufuku mimi kukata tamaa. Ni marufuku mimi kusema siwezi. Ni marufuku kusema mimi nimeshindwa. Hiyo misamiati kwetu kwenye ufalme huu hatuna. Kama ulikuwa na hiyo misamiati, inabidi uanze kuidelete kwenye maisha yako, mpaka kwenye memory yako, mpaka kwenye software iliyoko ndani yako, yaanza kudelete hiyo misamiati mingapi? Siwezi, nimeshindwa, nakata tamaa, au unarudi nyuma. The day you decide to backslide, nikwambie kabisa, siku naamua kurudi nyuma, uwe umejiandaa kuwa nyama, nyama ya wachawi, nyama ya mashetani, uwe umechagua kuwa kinywaji cha mashetani kuzimu. Siwatishi, ila ndio ukweli, ndio uhalisia. Haleluya. Kamwe usifikiri kurudi nyuma, ila fikiri, tafuta, jisukume kusonga mbele. Haleluya. Ukianguka usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Haleluya. Kwa maana ukianguka ukimkimbia Mungu hakuna atakaye kurehemu, lakini ukimkimbilia Bwana, Biblia inasema kwamba rehema za Mungu zimekuwapo vizazi na vizazi. Yeye ni wa rehema, anaweza akakurehemu na akakurejea na ukarudi kwenye mstari. Haleluya. Kwa siku zote ukianguka, ukikosea, usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Haleluya. Kanisani sio mahali pa watu watakatifu. Kanisani ni sehemu ya wenye dhambi wanaompenda Yesu, wanaotaka kukamilishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni hospitali. Kanisani ni hospitali. Kanisani ni chuo. Kanisani ni shule. Kanisani ni petrol station. Kwa wengine, mimi nimekuja kanisani, it is my petrol station. I have come to draw fuel for my car to walk outside there. Mwingine, I have come to the university, the spiritual university. Nimekuja chuo cha Mungu. Wengine nimekuja shule ya Mungu, wengine amekuja hospitali ya Mungu. Sasa tukizungumza kwa habari ya hospitali, nikuja niliweke vizuri hivi ili unapokuja mahali hapa ujue kwamba umeenda wapi. Kwa nini tunaenda hospitalini? Why do we go to hospitals? Kupata matibabu. So you are sick, unaumwa, si ndio? Na pale ukienda unatarajia ukutane na nini? Madaktari. Maanake kwamba anao uwezo wa kujua kinachokusibu. So hospitali ukienda, na ukienda hospitali hizi zina vitengo tofauti, zina wahudumu tofauti, zina vitu vingi. Haleluya. Kwa ukienda inategemea wewe unaumwa nini, inategemea wewe una hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Mapokezi utapokea na msaada utapata kutokana na shida ulionayo. Ukienda pale utakutana na wahudumu, mapokezi, alafu wanaandika faili lako, wanaweka kwenye kompyuta, wanatuma kwamba ukiingia kwa daktari aweze kuchukua details zako. Haleluya. Hatimaye ukipata nafasi ya kuingia kwa dokta, dokta atakusikiliza. Bwana, mimi nina shida hii na hii na hii. Atakuuliza maswali kutokana na vile unavyojieleza. Haleluya. Atachukua details. Sasa kutokana na ulivyojieleza, kutokana na vile unavyoonekana, ndio itadetermine kwamba huyu nimpeleke maabara, huyu anahitaji tu Panadol, huyu anahitaji hiki. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yatakayotoka ndio atadetermine daktari akupe tiba ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia tunaona ukienda hospitali unakuta kila aina ya mtu. Kuna waliovunjika miguu, kuna wenye vidonda, kuna ambao wanaumwa moyo, mwingine amekaa tu anashangaa, mwingine anaugulia tu kimya kimya, wa kila namna, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa wamama, vijana, wa kiume na wa kike. Haleluya. Kwa vile ambavyo majibu atakapotoka atadetermine wewe ubaki au uende nyumbani. Mle ndani ya hospitali kuna vitengo, kuna emergency room, kuna ICU, kuna maabara, kuna vitu vingi. The way unavyoona hivyo hivyo hospitali ndivyo ilivyo kanisani. Mganga mkuu ni Yesu. So when come to church, ujue kabisa mpaka unaamua kuja kanisani kuna kitu somewhere hakiko sawa sawa ndani yako. Kuna upungufu huko ndani ya roho yako, kwenye nafsi yako. Ndio maana ukagundua kwamba ninahitaji a supreme power, ninahitaji nguvu iliyo juu zaidi kwa ajili ya kunisaidia. Kwa unapokuja kanisani ni umekuja hospitali kwa ajili ya upungufu uliokuwa nao. Haleluya. Ambao hospitali inabidi itafute kujua shida ni nini, chanzo ni wapi na tiba yako ni nini. Haleluya. Sasa ukija hospitali utakutana kwanza na mapokezi hapa. Yaani unapokuja hapa, unapokutana na prophetess, unapokutana na apostle, umekutana na wale walioko mapokezi. Daktari mkuu ni Yesu. Sisi tuko mapokezi.
Na tunapokea instruction kutoka kwa daktari kwamba huyu muhudumie 1 2 3. Ukienda hospitali kama hutamsikiliza daktari ni ngumu kupona. So when you come to church, kwanza lazima ujue kwamba hivi mimi shida yangu ni nini hasa inayonipeleka kule. Ukija uwe tayari kwamba daktari chochote atachokisema nitakachoelekezwa. Kwa wale ambao mna experience, ambao mmeingia labor, na kwamba usipomsikiliza nesi akikwambia weka mguu hapa, mtabishana na unaweza ukatoka ukafa au mtoto akafa. Kwa hiyo inabidi umsikize kila hatua. Akikwambia funga mdomo, ni bora ukafunga mdomo. Wale ambao wameingia leba, ambao ni wabishi leba, huwa wanachukua muda mrefu sana. Kwa unapokuja kanisani, cha kwanza ujue ni wewe mwenyewe unayepata maamuzi kwa nyumbani kwako. Tukienda kwa hospitali, huanzi kumshangilia jirani yako, unaugulia maumivu, wewe ndio unayejua unaumwa nini. Ukienda hospitali unaanza kuhangaika na maumivu ya wengine. Ndio maana ukija hospitali, just ukija kanisani, cool, relax, alafu fanya exactly what you are told to do. Ishi vile unavyoelekezwa. Ukiambiwa toka hapa nenda hapa, toka kwenye kiti kaa hiki, utii tu. And remember to mind your own business. Maumivu unayopitia ni wewe. Huwezi kujua uliyemkuta jirani yako kama yeye ulimwengu wa roho yeye ni kichaa. Wengi wameenda makanisani wakaharibikiwa namna hii, yani hawajui, wakaharibikiwa kanisani kwa sababu tu hawaelewi ni mazingira yapi ameyaingia. Ni chuo. Kwa mimi nikienda kanisani nilishajiandika kabisa. Ndio maana mimi siwezi kukosa ibada. Why? Nikikosa ibada ni sawa nipo shule afu nimekosa kipindi. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna gap nimeweka, kuna maarifa ambayo nikusudia leo niyapokee, alafu sijapokea. Be sure mtihani ukija utafeli. Ndio maana hatukosagi ibada sisi wengine. Najua naenda chuo, najua naenda petrol station. Nisipoenda petrol station, gari ile halitaweza kutembea barabarani. Mafuta yamepungua, mafuta yameisha. Najijua mimi ni simu inayohitaji, inatumia umeme. Kwa hiyo nikiwa nimesimama hapa Rivers, so unaona nimesimama hapa, niko natumia chaji nilo chaji jana au juzi au miaka ile. Yaani simu yangu mimi ninapoenda kwa baba yangu mimi wa kiroho, ni simu yangu naipeleka chaji. The moment nikitoka kwenye na mazingira, ninapoanza kutembea huku nje, nikakutana na mtu anasema kwa jina la Yesu pokea uponyaji, nimetumia chaji. Mungu akinionyesha kitu nikasema kwa jina la Yesu Mungu naomba mkumbuke fulani, nimetumia chaji. Nimetoka nimeenda sokoni, sijaongea na mtu, nimeenda tu kununua vitu, natumia chaji. Yaani tuna receive afu tunaenda tunatumia nguvu, tunarudi, tuna receive, tunaenda tunatumia. Ndio maana kwa nini ukose kanisani? Wewe ni mgonjwa wa namna gani? Anza kujiangalia hivyo. Na ukija hapa ujue kwamba kuna watu ambao Mungu ameweka kama mapokezi. Haleluya. Wasikilize, alafu ili uweze kukutana na daktari bingwa wa shida ulionayo wewe. Hata Yesu wakati anatembea duniani, hivi mnajua kama Yesu alikuwa na protocols? Wale mitume waliomzunguka wale walikuwa waruhusu watu kirahisi wakutane na Yesu. Kama hujui, kama ulikuwa hujui, nenda ukasema kwa yule kipofu alikuwa amekaa sehemu, anaongea Yesu mwana wa Daudi, akamwambia we nyamaza, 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 nyamaza. Wanajaribu kumnyamazisha, yeye akaendelea tu kupersist. Haleluya. Kwa hiyo naona hapo kuja hapa, jua kuna watu wamewekwa, lakini kuna kitu inabidi ufanye cha ziada ili hawa waende kumsumbua Yesu kwa ajili yako. Lakini umekuja tu unakaa, unakuja unakaa, tumwabudu Mungu, Baba ninakuabudu. Are you serious? Ndio Yesu unayemtafuta huyu. Huyu Yesu huyu chakula chake ni ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi sijui kwa nini nimeanza na hayo, lakini anayejua maumivu unayoyapitia ni wewe mwenyewe. Ulivyojikusanya huko kutoka huko ulikotoka, sema unaenda kanisani, ujue kuwa unaenda kwenye it is a holy ground. Ni ardhi, ni mahali pa kiroho umeenda, ni hospitali ya kiroho, ni chuo cha kiroho. Wengine sio hospitali, sio university, wengine ni jeshini umeenda. Wengine hapa mko mnapiga kwata ulimwengu wa roho, mmevaa magwanda. Wengine sasa hivi ndo kwanza ndo kuruta, mnajua ile kuruta ndo umeingia tu mkanyolewa na nywele. Na kuna wengine ndo sasa hivi wameshafika hata mwaka mmoja, na kuna wengine wameshaanza hata kupokea nyota. Wengine hapa ni jeshini. It depends, inategemea wewe unaenda wapi, yani hatima yako wewe Mungu amekuandikia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa upapendi kama nini? Ni mahali ambapo sisi tunaendaga kubadilishwa. Na usipange kuwa unakosa hata mara moja. Yaani ukiona umekosa ujilaumu.